Kanisa Katoliki Afrika linaendelea kumwimbia Mwenyezi Mungu utenzi wa sifa baada ya kushuhudia makuu yake Mwenyezi Mungu kwa kuteuliwa makardinali watatu kutoka Tanzania, Afrika Kusini na Sudani. Baba Mtakatifu amewateua makardinali 21 na ilikuwa ni Dominika ya 9 ya Julai 2023. Na kwa ujumla mababa makardinali ambao wameteuliwa ni pamoja na Askofu Mkuu Robert Francis Prevost OSA, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa, Askofu Mkuu Claudio Gugerotti, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa kwa ajili ya Makanisa ya Mashariki, Askofu Mkuu Victor Manuel Fernandez, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Mafundisho Tanzu ya Kanisa, Askofu Mkuu Emil Paul Tscherrig, balozi Askofu Mkuu Christophe Ross Ves Georges Pierre, balozi Askofu Mkuu Pierbattista Pizzaballa, Patriaki wa madhehebu ya Kilatini mjini Yerusalem, Askofu Mkuu Stephen Brislin wa Jimbo Kuu la Cape Town, Afrika ya Kusini, Askofu Mkuu Angel Sixto Ross SJ wa Jimbo Kuu la Cordoba, Askofu Mkuu Luis Jose Rueda Aparicio wa Jimbo Kuu la Bogota, Askofu Mkuu Grzegorz Arlewicz wa Jimbo Kuu la Rhodes, Askofu Mkuu Stephen Ameyu Martin Mulla, Jimbo Kuu la Juba, Sudani ya Kusini, Askofu Mkuu Jose Cobo Cano wa Jimbo Kuu la Madrid, Askofu Mkuu Mwandamizi Protas Rugambwa wa Jimbo Kuu la Tabora, Tanzania, Askofu Mkuu Sebastian Francis wa Jimbo Kuu la Penang, Askofu Stephen Chow Sau-yan SJ, Askofu wa Jimbo la Hong Kong, Askofu Francois Xavier Bustillo OFM Convi wa Jimbo la Ajaccio, Askofu Msaidizi Americo Manuel Alves Aguiar wa Jimbo Kuu la Lisbon, Ureno, pamoja na Padre Angel Fernandez Artime SDB, mkuu wa shirika la Wasarasean wa Don Bosco. Makardinali wapya wanasimikwa tarehe 30 Septemba 2023. Makardinali wapya wanasimikwa tarehe hiyo, na wengine katika orodha hii ni wale ambao wamejipambanua katika huduma kwa watu wa Mungu, ambao ni pamoja na Askofu Mkuu Agostino Marchetto Balozi, Askofu Mkuu mstaafu Diego Rafael Padron Sanchez wa Jimbo Cumana, Padre Luis Pascual Di Arahai OFM Cap, muunganishi wa madhabahu ya Mama Yetu wa Pompei, Buenos Aires nchini Argentina. Baba Mtakatifu anawaalika watu wa Mungu kuwakumbuka na kuwaombea makardinali hawa wapya ili waendelee kushikamana na Kristo Yesu kuwa ni mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, huku wakiendelea kumsaidia Baba Mtakatifu